Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kuna kisa kimepewa jina kabla hujakubaliana, hujafanya agreement, angalia wakubaliana na nani. Kikawaida hakuna makubaliano baina mtu mnyonge na mtu mzito, yani mwenye nguvu. Ni kudanganyana tu, ni kupumbazana. Kwa hiyo kabla hujafanya makubaliano, angalia wakubaliana na nani kwa makubaliano gani. Kisa chaelezewa kwamba safari moja msitu ulishika moto. Mara nyingi utasikia msitu fulani, msitu fulani umeingia moto. Basi safari moja msitu ulishika moto, hayawani tena ukawa nipata potea hapo, kila mmoja hukimbia ili ahakikishe ametoka kwenye ule msitu. Baina ya wale hayawani kulikuwa na nyoka, akajitahidi kukimbia ili atoke kwenye ule msitu. Wa fi'lan Mungu akamwafikia akatoka, lakini akawa yuko taabani sana, manake alikuwa katikati ya msitu mpaka afikiapo kumaliza ule msitu ikawa ni mwendo mrefu sana. Baada ya kutoka kwenye ule msitu akapambana na panya taabani, nyota imemshika, kiu, ana haja ya maji, ana muda mrefu na lile joto la moto na hawezi kwenda. Panya alipomwona nyoka ikabidi panya akimbie kama kawaida yake. Nyoka akamuita, panya, usinikimbie, mimi taabani, sina nguvu za kufanya uadui tena hapa nilipo. Hivi sasa mimi natoka kuokoka na kifo, na ile hatari niloiona, zile dhiki nilozipata, ile shida ilonipata, mimi si adui tena, mimi na uadui basi. Panya akasimama akamwambia, mbona sijafahamu maneno yako? Haya maneno yanenayo mimi siyafahamu. Akamwambia, mimi nina shida, natamani maji, kiu yataka kuniua, mimi tena si adui, na nitakuwa rafiki yako ukiwa utanisaidia na maji. Panya akasikitika kama kawaida ya watu, huja wakaahidiwa hili hili hivi hivi, ukasikitika. Mwambie basi twende. Nyoka akamfuata taratibu taratibu mpaka akafika sehemu panya mwenyewe ana shimo lake ukaa huko chini, akampa maji. Nyoka akanwa maji mpaka hata tawat, mpaka akashiba. Aliposhiba akamwambia, bwana, sasa naomba nitafutie mahala na mimi mfanye nini, mpumzike, maana nimechoka na kwenda mbio leo siku nzima mihenda mbio kama farasi ya kijini. Kwa hiyo nitafutie na mimi sehemu nipumzike. Wa fi'lan, panya akamwambia, ingia hapa nyumbani kwangu, nimetengeza sehemu nzuri, utapumzika kwa vizuri. Akaingia yule nyoka akapumzika. Baada ya masaa nyoka akashtuka, shapata afia sasa, asharudi kuwa mzima kabisa. Nyoka akiangalia akamwona panya, akamwambia panya, sikiliza, mimi nataka tufanye agreement na wewe, tuwe ni marafiki, hakuna kudhuriana. Wewe umenisaidia sana, Kwa hiyo mimi niko tayari, nitasimama na wewe, tutaishi, mimi nitaishi hapa hapa kwako, sitokufanyia uadui kabisa. Panya akamwambia hakuna neno, makubaliano mazuri, maelewano mazuri, nimekubali mimi. Baada ya muda nyoka kutembea ile nyumba ya panya, kaangalia kile kitu. Panya akamwambia nyoka, time zimeenda sana, wata mimi nitoke nikatafute chakula angalau tupate kula. We nisubiri hapa kwa sababu wewe miskini ulikuwa umechoka, mimi niate nende zangu nikatafute chakula. Nyoka akamwambia sawa, hakuna neno, nenda, mimi nakusubiri hapa. Panya akatoka, akifika mlangoni akamwambia nyoka, maasalama, kwa heri ya kuonana. Ah, wewe si tumekubaliana hapa? Akamwambia ningekataa ungenimaliza hapo hapo. Sasa nilikuwa ni afadhali nikukubalie utakalo, nipate hii nafasi ya kukushopoka. Ulisikia lini wewe? Nyoka akawa rafiki na panya. Nyoka atabaki ni nyoka. Ni ile shida tu ilimfanya pale akaona hakuna ndia ila ya kuomba urafiki. Nyoka akamwambia, ndugu yangu panya, kwa nini wanishuku mimi? Akamwambia sikushuku, lakini sijawahi maishani kuona dhaifu na mwenye nguvu, mnyonge na mwenye nguvu kufanya makubaliano yakawa. Siku zote hudanganya tu. Ule mwenye nguvu akiwa na shida huja kwa wale wanyonge akawaambia tawafanyia kadhaa, nawafanyia kadhaa, nyinyi chagueni, nyinyi nipeni kura zenu, mimi nitawasaidia, mimi nitawaondolea shida, mimi nitawatengezea, mimi nitaweka hospitali. Licha kuweka hospitali, dawa kueta haiti. Akamwambia mimi nimefundwa na ulimwengu, sijawahi kuona mwenye nguvu yoyote akaekeana makubaliano, agreement, maafikiano na mnyonge kisha akamtekelezea, ila baadaye humpindukia, akala kwake, akamla yeye mwenyewe. Na ndio leo tuangalie ni wangapi walituahidi, leo wamekuwa huishi kwa jasho letu. Ni wangapi ilikuwa wao wamekuja ati ni sababu ya kutuondoshea sisi matatizo, imekuwa ndio sababu ya kutuletea matatizo. Walipokuwa na shida walikubali kufanya agreement na panya, lakini panya akawa mwekevu, akamwambia ila hilo, wewe ishi kama nyoka na mimi niishi, hata niishi kama panya. Asema ni bora niokoke nipate kuishi salama kuliko kuishi na wewe na huku nina hofu saa zote. Na ndio binadamu hatutii akili. Hayawani saa ingine Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia bal hum kan an'ami bal hum adallu ulaika kal an'ami bal hum, bali wao wamepotea zaidi. Saa ingine afadhali hayawani. Bali Mwenyezi Mungu kuna saa ingine utupigia mifano mikali zaidi, akatwambia saa ingine heri jiwe kuliko baadhi ya nyoyo za binadamu hazina alama ya sikitiko, kwa sababu baadhi ya majiwe, wa inna minha lama yatafajjaru minhul anhar, kuna baadhi ya majiwe angalau hutoa maji ukatoka chemchemu. Kuna wengine hakutoki chochote kwa wao ila ujeuri na uadui na dhulma. Sasa saa ingine si kila makubaliano twatakiwa tuwe haraka kukubaliana. Angalia wakubaliana na nani wewe. Ndio wenyewe wakakwambia laisa kullu ittifaqin baqin waqin, si kila makubaliano ni yenye kubakia na ni yenye kukuhifadhi wewe na kukuletea maslahi. Na ndio makubaliano mengi kwetu sisi hapa nchini. Tukiangalia tulikubaliana wenyewe, lakini hatukuwa makini tukubaliana na nani. Akitubadilikia tutaweza kumkimbia vipi? Tutaweza kuponyoka namna gani?
Tutaweza kujitoa namna gani tukabaki wametudhulumu? Kwani tulikuwa hatuna akili? Lakini tulikosa umakini. Laisa kullu ittifaqin baqin waqin yadhmanu huquqana wa karamatana. Itifaki ile ambayo kwamba itaweza kutudhaminia tupate haki zetu kama wananchi na tupate heshima yetu kama wananchi. Leo ni miji mingapi yalalamika kunyanyaswa, haipati haki yao kama wananchi? Kitaka kitambulisho tabu, kitaka pasipoti tabu. Na cha kushangaza, tabu ile ile ipatao hapa kwamba wewe wataka kuwa ajabu, kitambulisho ni kuthibitisha wewe ni mwananchi, pasipoti ni kuruhusiwa wewe kama mwananchi upate usafiri. Sasa ingekuwa tabu zote ziko hapa tu kwenye kitambulisho, si ndio thibitisha kwamba wewe mwananchi? Pasipoti ni kukusaidia wewe usafiri tu, maanake askari akikushika ndiani, kitu cha kwanza hakuulizi wapi pasipoti, atakuuliza wapi, kwa sababu asli ya wewe kuwa ni Mkenya ni kuwa una kitambulisho. Lakini sasa tatizo, kitambulisho dharubu, yale wale wale wakupao kitambulisho huja akakutesa tena wakati wataka tena, umeshakubaliwa kuwa wewe mwananchi, hupata hiyo ukasumbuliwa tena, wataka ruhusa tu ya kusafiri, hutaki wananchi. Haya yote yasababishwa na nini? Makubaliano ya viongozi tunaokubaliana nao. Wao akiingia ofisi yoyote karibu mheshimiwa, akienda na yoyote karibu mheshimiwa. Wewe ukienda wataka nini? Nataka nini? Kwani mimi nilipokuja hapa nataka nini? Ayao msikitini haulizwi wataka nini, haijulikani kwa kuswali. Sasa mimi kwa migration niulizwa mimi nataka nini? Kwani hii migration imewekwa kutoa nini? Kutibu watu homa? Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuwe makini. Wataka kufanyana na mtu agreement yoyote, kuwa makini sana. Kuna watu Mungu amewajalia ndimi zao ni mahodari katika kukulainisha wanapohitaji mahitaji yao, lakini wakisha kuyapata hudhihiri kwa ngozi yao, kisha akakwambia kosa lako wewe mwenyewe, si kosa langu. Na kweli si kosa lake, ni kosa lako. Lakini tuelewe kaida hii moja, hakuna katika Uislamu kwamba wewe unaruhusa kusema utakalo na hutoulizwa. Iliyoko katika Uislamu, kila unalolifanya utakwenda kuuliziwa ulifanyalo. Kullukum ra'in wa kullukum. Na kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asemaje? Waqifuhum innahum mas'ulun. Wasimamishe sasa. Sasa nkuja uulizwe moja baada moja. Wewe ulikuwa kubalia watu kadhaa kadhaa kadhaa, uliwafanyia, kwa nini usiwafanyie? Kwa nini ukawaahidi? Kwa nini ukawa promise? Waqifuhum. Yatakiwa hii aya kila mtu aiweke kwenye gari lake, aiweke kwenye meza yake ya chakula, aiweke kwenye kitanda chake cha kulala. Waqifuhum innahum, badala kuandika hadha min fadli rabbi, tunataka uandike waqifuhum innahum mas'ulun. Hii nyumba umeipata kwa halali, hii nyumba umeijenga kwa pesa za halali, hii nyumba hukupiga dharba, hichi kiwanda hukumnyang'anya mtu, hichi kiwanda hukumdhulumu mtu, hii gari hukumpokonya mtu. Lakini sisi henda tukaandika hadha min fadli rabbi, tosha. Maliza liyabluwani ashkura amakfur. Umeshukuru kwa kuipata kwa halali au umeipata kwa barnamiji na pijo na dharba? Sasa tuweni makini wakati wa kuwekeana agreement, na kadhalika tuweni makini wakati wa kuwasisitiza watu fulani afaa, fulani ni mzuri, fulani ni kadhaa. Angalau ukishindwa sema kama ilivyotufundisha Uislamu, ahtasibu, nataraji, nadhania, matarajio. Lakini wewe waja huko, yule hana wasiwasi. Ulijuaje hana wasiwasi? Leo amekuwa siku hana wasiwasi, hafai totally 100%.
Hafai 100%. Lilotuponza hatukuwa makini wakati wa agreement, wakati wa makubaliano. Ngalao panya aliwahi akashopoka. Sasa sisi tutashopoka vipi? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimi.